Habari, tunaanza na habari za kitaifa.
Na tukianzia jijini Dodoma, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, William Lukuvi amezindua mwongozo wa usimamizi wa tope taka na tope kinyesi kwa mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira. Uzinduzi huo umefanyika jijini Dodoma wakati wa ufunguzi wa kongamano la kitaifa la usafi wa mazingira, ambapo Lukuvi ameipongeza EWURA kwa kuandaa mwongozo huo tena kwa lugha ya Kiswahili.
Kwa kweli inatia faraja kuona mwongozo huu unalenga kulinda mazingira na unaenda sambamba na miongozo mingine ya kitaifa na ya kimataifa, ikiwemo mipango ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi shupavu wa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha inatekeleza miradi ya kimkakati ya kujenga mfumo wa uondoaji wa maji taka katika miji yote ya makao makuu ya mikoa nchini. Aidha, mwongozo huu umezingatia dhima namba 6.2.1 ya malengo ya maendeleo endelevu inayolenga kuhakikishwa kuna kuwepo na uwiano mzuri wa watu wanaotumia huduma salama za maji za usafi wa mazingira, ikiwa ni pamoja na huduma ya kunawa mikono kwa sabuni na maji.
Aidha, amesema serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo imeendelea kuboresha huduma za usafi wa mazingira kwa kutekeleza miradi ya ujenzi wa miundombinu ya maji taka kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini.
Takwimu za Wizara ya Maji zinaonyesha kuwa kufikia mwaka huu mwezi wa 4, mtandao wa maji taka umefikia kilomita 1455.93 ikilinganishwa na kilomita 1416.9 za mwezi Aprili 2023, yani mwaka jana. Aidha, idadi ya maunganisho katika mtandao wa ukusanyaji, usafirishaji na kutibu maji taka imefikia kilomita 58,650 kutoka maunganisho 56,923 katika kipindi kama hicho mwaka uliopita.
Awali, waziri wa maji Jumaa Aweso amezikumbusha mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira nchini kuhakikisha zinazingatia matakwa ya mwongozo huo ambao pamoja na mambo mengine unaweka misingi, mipaka, wajibu na majukumu ya utoaji huduma na udhibiti wa usimamizi wa tope kinyesi unaofanywa na mamlaka hizo.
Ni vyema mnyororo wa huduma za usafi wa mazingira unaohusisha kukusanya na kuhifadhi, usafirishaji, udhibiti na utupaji au matumizi ya tope ya kinyesi ukazingatiwa ili kulinda mazingira yetu na afya za wananchi. Tukumbuke usafi wa mazingira ni muhimu sio tu kwa maisha na afya ya watu, bali pia kwa kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, umaskini na kufikia malengo ya maendeleo endelevu. Kwa ujumla, usafi wa mazingira unahusisha masuala mengi, likiwepo suala la usimamizi wa ubora wa maji taka na tope kinyesi. Usimamizi huu ni muhimu katika kudhibiti uchafuzi wa vyanzo vya maji na mazingira kwa ujumla. Wizara kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Wizara ya Afya imeendelea kutekeleza kampeni ya taifa ya usafi wa mazingira. Kupitia kampeni hiyo, elimu kuhusu umuhimu wa usafi wa mtu binafsi imeendelea kutolewa na vyoo vya mfano na miundombinu ya kunawia mikono imejengwa kwenye shule na zahanati.
Kutoka Zanzibar, Rais Samia Suluhu Hassan amewataka wazazi na walezi kujiandaa kuitunza shule ya maandalizi ya Dr. Samia Suluhu Hassan ili iweze kuwa bora na kuwa na msaada kwa watoto wa eneo la Makunduchi na maeneo mengine ya mkoa wa Kusini Unguja. Akihutubia wananchi wa eneo la Makunduchi katika shehia ya Tasani, Rais Samia amesema ushiriki wa wazazi katika kuitunza shule hiyo pia kuendana pamoja na matunzo ya watoto wao watakaosoma shuleni hapo. Amesema suala la lishe lipewe kipaumbele, kwani huo ndio msingi wa malezi bora ya wanafunzi na pia itawafanya wanafunzi kukua kiakili na afya bora. Rais Samia amesisitiza kuwa watoto waanzishwe shule mapema ili wapate malezi bora tangu wakiwa wadogo na hivyo kuwajengea misingi imara wa elimu ya ukubwani. Kuhusu nishati safi, Rais Samia amesisitiza matumizi ya nishati hiyo kwenye maeneo ya vijijini ili kuondokana na madhara yanayoweza kujitokeza kwa afya za jamii kwa kutumia nishati isiyofaa. Shule hiyo ya maandalizi ya Dr. Samia Suluhu Hassan imejengwa na benki ya NMB kwa gharama ya shilingi milioni 800 na ina uwezo wa kuchukua wanafunzi zaidi ya 200 kwa wakati mmoja.
Mzingo wa habari unakupeleka katika habari za biashara.
Waziri wa Madini Anthony Mavunde amezihimiza taasisi za fedha kuwakopesha wachimbaji wadogo na wafanyabiashara wa madini, akisisitiza kwamba wanafaa kupata mikopo kwa ajili ya kuwasaidia kuongeza mitaji katika uzalishaji na kuendesha shughuli zao katika mnyororo mzima wa sekta ya madini na hivyo kuwa na uwezo wa kulipa mikopo hiyo.
Mavunde amezitoa wasiwasi taasisi hizo mkoani Shinyanga katika hafla fupi ya utoaji wa mfano wa hundi ya shilingi bilioni 10 kwa wachimbaji wadogo na wafanyabiashara wa madini ambazo zimetolewa kama mkopo na benki ya CRDB. Amesema kuwa mikopo iliyotolewa itasaidia kuikuza na kuiendeleza sekta ya madini, hatua itakayosaidia kuongeza mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa na uchumi wa nchi kwa ujumla.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Serikali ya Malawi imepokea fidia ya bima ya dola za Kimarekani milioni 11.2 kutokana na athari za ukame unaohusishwa na El Nino. Kitita hicho kimelipwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika baada ya nchi hiyo kutangaza ukame kuwa janga la taifa mapema mwaka huu. Fedha hizo zitasaidia kutoa chakula kwa kaya zipatazo 235,000 katika mikoa iliyoathirika zaidi na ukame. Aidha, Benki ya Maendeleo ya Afrika imesema zaidi ya kaya 100,000 zitanufaika na msaada wa malipo ya moja kwa moja. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera ameyataja malipo hayo kuwa ni njia ya kuokoa maisha ya watu wanaoishi katika mazingira magumu nchini Malawi. Mvua zilizonyesha kati ya mwezi Novemba na Aprili zikiambatana na hali ya El Nino zimechangia mazao kushindwa kustawi katika eneo la kusini mwa Afrika. Na maambukizi ya ugonjwa wa homa ya nyani mpox yanaongezeka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika wakati taifa hilo linasubiri chanjo za msaada kutoka Marekani na Japan. Ripoti zilizotolewa na Wizara ya Afya Kongo zinaonyesha kuwa idadi ya wagonjwa waliogundulika kuwa na homa ya mpox imefika 16,700 kutoka watu 16,000 siku chache zilizopita, na kwa jumla watu 570 wamekwisha kufa kutokana na maradhi hayo. Kutokana na athari hizo, Waziri wa Afya Samuel Roger ametangaza baadhi ya hatua ili kupambana na kusambaa na ugonjwa wa mpox.
Mzingo wa Habari unakuletea habari za kimataifa.
Tetemeko la ardhi la kipimo cha 5.3 limezikumba sehemu za Himalaya kwenye jimbo la Kashmiri la upande wa Pakistan. Maafisa wa idara husika wamesema hakuna madhara yaliyotokea. Kitovu cha mitetemeko kilikuwa kwenye sehemu ya kusini magharibi mwa jimbo la Kashmiri linalozitenganisha India na Pakistan. Kwa mujibu wa taarifa ya kituo cha kitaifa kinachofuatilia mitetemeko ya ardhi, kina cha mitetemeko kilifikia kilomita 20 na sehemu mbalimbali za Pakistan, ikiwa ni pamoja na mji mkuu wa Islamabad, zilikumbwa na mitetemeko. Mnamo mwaka 2005 tetemeko la ukubwa wa 7.6 lilisababisha vifo vya maelfu ya watu nchini Pakistan na kwenye jimbo la Kashmiri. Na serikali ya Ujerumani imekanusha madai ya kuwa inapanga kupunguza msaada wake wa Ukraine kutokana na hali ya uchumi kuwa ngumu. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema nchi yake haitabadili msimamo wake kwa Ukraine na amesisitiza kuwa misaada kwa ajili ya Ukraine itaendelea kwa muda mrefu kadri itakavyohitajika. Ujerumani ni nchi ya pili kwa kutoa misaada mikubwa kwa Ukraine baada ya Marekani. Kabla ya kuhitimisha mzingo wa habari, tujikumbushe tuliokuwa nayo jioni hii. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, William Lukuvi amezindua mwongozo wa usimamizi wa tope taka na tope kinyesi kwa mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira. Rais Samia Suluhu Hassan amewataka wazazi na walezi kujiandaa kuitunza shule ya maandalizi ya Dr. Samia Suluhu Hassan ili iweze kuwa bora na kuwa msaada kwa watoto wa eneo la Makunduchi. Katika habari za biashara umesikia taasisi za fedha zimehimizwa kuwakopesha wachimbaji wadogo na wafanyabiashara wa madini kwa ajili ya kuwasaidia kuongeza mitaji. Na katika habari za Afrika umesikia serikali ya Malawi imepokea fidia ya bima dola za Kimarekani milioni 11.2 kutokana na athari za ukame. Na kimataifa umesikia tetemeko la ardhi la kipimo cha 5.3 limezikumba sehemu za Himalaya kwenye jimbo la Kashmiri la upande wa Pakistan. Asante kwa kusikiliza Mzingo wa Habari jioni leo. Endelea kusikiliza kipindi cha Drive Back hadi saa 1:30 usiku. Mimi ni Zuhura Mwinyi.
Tunakushukuru.